Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ni matumaini yangu huu mzima na buheri wa afya njema. Nikukaribishe katika chaneli yako ya Ather TV. Lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, basi nikuambia kwamba umepitwa na habari nyingi sana za kimichezo. Ili usipitwe na habari zote hizi, cha kufanya ni kitu kimoja tu. Hakikisha unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe iliyoko chini ya video hii, na kisha uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote punde tu tunapoziweka kupitia chaneli yetu ya Ather TV. Bana, ikumbukwe kwamba vilabu vinne ndio vilabu ambavyo vilikuwa vinawakilisha nchi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa namaanisha Simba, Yanga, Biashara, lakini pia Azam FC. Lakini habari mbaya ni kwamba vilabu vitatu tayari vimekwisha kutolewa katika michuano hii ya kimataifa, ambapo Yanga ilitolewa katika hatua ya awali dhidi ya Rivers United kwa kufungwa goli 2-0. Lakini vilabu vingine viwili ambavyo ni Biashara United pamoja na Azam FC na vyenyewe vimekwisha kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo vyenyewe vilikuwa vinashiriki michuano ya shirikisho, hii ni CAF Confederation, ambapo Azam imetolewa kwa aggregate ya goli 1-0, ambapo katika mchezo wa awali dhidi ya Pyramids ambapo ulichezeka katika dimba la Chamazi pale, Azam waliotoka sare ya bila kufungana. Lakini katika dimba la away kule Misri, Azam walifungwa goli 1-0 hapo jana na hivyo kuondolewa katika michuano hiyo ya CAF Confederation Cup. Lakini kwa upande wa Biashara, habari yao ni nyingine tofauti kabisa na timu hizi zingine ambazo zimeshiriki michuano hiyo. Bwana, Biashara United katika mchezo wa awali walishinda goli 2-0 dhidi ya Al Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini katika mchezo wa marudiano Biashara United wameshindwa kwenda kucheza mchezo huo ambao ulikuwa uchezeke kule Libya. Lakini shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa taarifa ya kwamba limeandika barua kwa CAF kuomba ya kwamba mchezo huo ambao ulikuwa uchezeke siku ya Oktoba 23 Jumamosi basi usogezwe mbele kutokana na changamoto za usafiri. Lakini kutokana na habari ambazo zinaendelea sasa katika mitandao mbalimbali ya kimichezo kutoka kule Libya ni kwamba kwa siku ya jana ambapo ndio mchezo huo ulikuwa uchezeke dhidi ya Biashara United, Al Ahli Tripoli wenyewe waliingia uwanjani ilipofika muda wa mchezo huo kuchezwa, na mareferees walikuwepo, lakini pia Kamisa ambaye yeye ni mwakilishi wa CAF katika michuano hii ambayo imekuwa ikichezeka katika nchi mbalimbali, na yeye pia alikuwepo, na wakawasubiri Biashara United lakini hawakutokea. Kwa hivyo Kamisa pamoja na mareferees wakapiga filimbi kuashiria kwamba Al Ahli Tripoli wamepewa pointi 3 na goli 3. Lakini Biashara United wenyewe wanasema bado wanasubiri majibu kutoka CAF, ambapo TFF waliwaandikia barua. Lakini kwa habari ambazo zinaonekana mpaka sasa ni kwamba Biashara United wenyewe tayari wamekwisha kutolewa katika michuano hii. Lakini hebu tafadhali niandikie ujumbe wako mfupi au andika neno lolote kuhusiana na Biashara United na timu zote ambazo zimekuwa zinashiriki kwa mara ya kwanza katika michuano hii. Lakini pia hebu niambie ujumbe wako mfupi, una neno lipi la kuliambia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuhusiana na sakata hili la Biashara United kushindwa kwenda kucheza mchezo wao wa marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Lakini kumbuka kwamba Simba wanashuka dimbani leo dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo wao wa marudiano ambao utachezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 jioni. Lakini pia hebu niandikie utabiri wako dhidi ya mchezo huu. Unadhani Simba wataibuka washindi wa goli ngapi? Au unadhani Simba watafungwa na Jwaneng Galaxy? Lakini nikukumbushe kwamba asante kwa kutufuatilia, lakini kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu chini ya video hii, na kisha ubonyeze alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote punde tu tunapoziweka kupitia chaneli yetu ya Ather TV. Bana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa. Bye bye.